Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Ni wakati mwingine tena tumekutana na Konki Master. Ni muda wa mazoezi lakini ameamua asitishe kidogo kufanya mazoezi ili aweze kutusikiliza. Tuko naye hapa. Blaza, kwema?
Kwema kwema, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Karibu Mambas 24.
Asante sana, naona unakimbizana na mazoezi.
Ya, yani hapo kwa sababu waga naanza saa 9 na umefika 9:30. Kwa hiyo inabidi nikimalizana na wewe tu tayari niingie kwenye mazoezi.
Sawa sawa. Kuna kitu kimoja kimenishangaza baada ya kufika hapa. Nimekuta Konki Master una mvi bwana. Hivi vipi mvi hizo?
Sasa wewe miaka 45 kwa nini siwe na mvi? Wewe vipi bwana?
Miaka 45 bado kijana.
Ni kijana lakini miaka kuanzia 40 mvi kwenye ndevu waga zinaanza.
Kichwani zipo.
Sawa, wewe kwani nakuhusu nini? Siri za kwangu.
Sasa
Mimi sijutii mvi kwa sababu ni maumbile ya mwanadamu yoyote yule. Yeah, man. Kwa hiyo mimi na miaka 45 sasa hivi, kwa hiyo sishangai kuwa na mvi. Yeah.
Swali ni kwamba mimi ndio mara ya kwanza naona mvi. Ina maana hizi siku zingine zote ulikuwa unapiga kokoto nini?
Unajua nilikuwa na nywele ndefu, kwa hiyo nywele ndefu na nani nilivyokata, kwa hiyo zinaonekana kichwani kwa mbali na kwenye ndevu zinaonekana. Kwa hiyo na mpango wa kuziachia kama zilivyo, kwa sababu I'm very proud kwamba na miaka 45. Kwa hiyo sijutii kuwa na miaka 45. Alafu ni mtu ambaye niko very proud miaka 45 alafu nishaacha starehe. Kuna watu mpaka miaka 60, 70 bado wanahangaika na starehe. Kwa hiyo kwenye maisha kuna vitu Mbengo unaweza ukavipoteza, lakini malengo yangu mimi ndani ya miaka sasa hivi sina 45, kwa kufika miaka 50, kwa maana ya kwamba Mama Samia anapostaafu 2030, kwa mimi nakuwa na miaka 50. Ndani ya hii miaka 5 nilichokipanga mimi ni lazima nilivyovipoteza virejee tena mara mbili yake. Kwa maana gani? Kwenye mapenzi nishapoteza. Sikupoteza mpenzi, bali nilikosea kuwa na wanawake ambao hawakuwa wanawake wa future kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kwenye mapenzi nishapoteza. Kwa hiyo nahitaji mwanamke ambaye si mtu wa starehe kwa sasa kama mimi, si wa kunitoa ndani tukatwende kidimbwi, si wavuvi, si wapi, umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo kwenye mapenzi nishakosea, nikazaa na wanawake ambao nilikosea, kwa sababu makosa yangu ilikuwa ni kwamba unampa mwanamke mimba, anakaa miezi 9 analea mimba, anajifungua, analea mtoto miaka 5 6, ajishughulishi. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo wanawake ambao nimekuwa nao ni wa design hiyo. Kwa hiyo nahitaji mwanamke ambaye hard working, ushanielewa vizuri, good advisor, mshauri mzuri. Kwa hiyo sijachelewa kwenye mapenzi, nilipoteza kwenye mapenzi, hiyo nakiri, nilikosea. Ila mimi natumia yani kwa maana ya muda. So mwanamke mimba miezi 9 alafu analea mtoto miezi 5 6 alafu ajishughulishi. Ushanielewa vizuri, maana yako unapoteza nini? Unapoteza muda. Kwa
Tukirudi hapa kwenye mahusiano ambapo unasema ulipoteza hapa. Ili kupaweka sawa, kwa hiyo tutegemee kumuona Dudu Baya anaingia rasmi kwenye ndoa, anafunga ndoa na mwanamke ambaye ataona huyu yuko sawa na maisha kaendelea.
Ya, yani cha msingi ni kwamba sihitaji mwanamke wa starehe. Yaani mwanamke ambaye hawazi mitoko. Mnaweza kutoka hata mkaenda Bara Beach, ni hapo tu, ushanaelewa, mkatulia, mkaenda sehemu mkapunga upepo, lakini sio yule wa kukesha.
Umtaki.
Wao wa madisco sasa kukesha mpaka asubuhi mnarudi, hata usafi hawezi, yani hawezi kukuambia kitu zaidi ya kuwaza Jaga Master. Ushanaelewa vizuri. Kwa hiyo nahitaji mwanamke ambaye kama amefanya starehe zimemkinai. Kwa hiyo mnaweza mkakaa hata mmeshamaliza mishe, mkakaa sebleni, mnaangalia TV, mnakunywa, mnakula chakula cha usiku, mnalala. Kesho mishe inafanya nini? Inaendelea. Kwa hiyo nikipata mwanamke wa hivyo, naamini kwa michongo yangu ya pesa. Michongo yangu ya pesa. Nikipata mwanamke hivyo ndani ya mwaka mmoja tu, vile vingine hivyo vipoteza vinakuwa vimerejea, kama nikipata mwanamke wa hivyo. Ya, kwa hiyo nahitaji support mwanamke yote, mwanaume yote mwenye mafanikio ana mwanamke strong nyuma.
Umeona ndoa ya mdogo wako Jux amefunga ndoa? Uliona hiyo?
Ya, nimeiona. Hongera kwa Jux ya na shemeji yetu Mnigeria.
Kwa hiyo nawapongeza na nawatakia kila la heri. Ushanielewa? Ni kwamba tu ushauri wangu, Jux ni star na huyo mwanamke inaonekana ni star. Kwa hiyo nyumbani kwa Jux na huyo mwanamke wasiruhusu marafiki. Unajua ukishafika hatua hata mwanamke umechumbiwa au mwanaume umechumbia mwanamke, wazee wetu walitufundisha punguza marafiki, hasa mazingira ya nyumbani. Iwe we mwanaume, iwe we mwanamke. Lakini unaweza mwanamke ukachumbiwa, bado uliosoma nao chuo, uliokuwa unakesha nao, ndio kila siku wako nyumbani kwako. Wanavaa uchi uchi. Mwanaume hana moyo wa chuma. Wa hawa watatembea na mwanaume wako na ndoa na uchumba utavurugika. Kwa hiyo wanawake wengi sana ndio maana naambiwa mjinga huivunja ndoa yake mwenyewe kwa hayo mambo ya urafiki rafiki nyumbani. Kwa hata Jux ujumbe wangu mkubwa ni kwamba awe ni Juma na yule ni mwanamke. Kwa hiyo mambo ya ustaa na wasanii wakutane huko studio, washikaji wakutane huko mtaani, sio nyumbani. Lakini akileta tu tabia ile washikaji party kila siku nyumbani, anajikuta hiyo ndoa haitadumu. Kwa hiyo ndo ujumbe wangu huo. Na ujumbe mwingine kwa Jux, alikaa na Vanessa muda mrefu, hatukuona mtoto mpaka mamaka akawa analalamika anataka wajukuu. Lakini Vanessa kaenda Marekani na Nigeria wamechanganya damu. Sasa naye ameoa Nigeria. Sasa na sisi tunataka mtoto faster. Isipite mwaka bila mwanamke kutema mate, hicho tu.
Yule Rotimi ni Mnigeria.
Nigeria, ila na kazaliwa Marekani lakini asili yake Nigeria. Kwa hiyo kama vice versa hivi.
Ndio maana nikasikia wanasema, mbona kama anapita kama alimpita Vanessa?
Ndio hiyo. Kwa hiyo Rotimi ni Nigeria lakini kazaliwa Marekani. Kwa ana uraia pacha wa Nigeria pamoja na Marekani. Kwa hiyo sasa hivi kashamtemesha Vanessa Mdee mate mara tatu. Sasa na Jux asizubae kwa huyu na yeye, huyu Mnigeria naye Jux amtemeshe mate. Faster faster.
Wazae watoto at least watatu wanne.
Yes. Yeah, ajibu.
Asikae kizembe kama kwa Vanessa. Lakini wanasemaga mwanamke kubeba ujauzito ni mpaka amue yeye. Kwa hiyo pengine shida haikuwa kwa ndugu yetu.
Yeah, mwanamke kwa sababu anajua siku zake za hatari. Yeah, na ndio maana unaweza ukashangaa mwanamke anataka wewe una mpango wa kuzaa naye, lakini akakuvizia zile siku za hatari ndio akakutafuta kwa udi na uvumba. Lengo lake umpe ujauzito. Na ndio maana hata mademu wengi wanaotembea na masponsa hawa wenye pesa, wazee hao wenye ndoa zao, akishajua huyu mzee anafanya kazi ofisi gani, Shanero anaweza kumtight huyo, ana ndoa yake, ana hela, huwa wanawategeshea mimba kwa staili hiyo. Kwa hiyo mzee yeye yuko kwenye starehe, mwisho wa siku anaambiwa mimi mjamzito, tutoe mimi na ndoa, sijui nafanya kazi serikalini, sijui wapi, anawaambia sitoi, kwa sababu demu kaenda pale kwa ajili ya pesa. Kwa hiyo demu anaishi kwa matumizi ya mtoto, na ndio maana watoto wanaitwa ATM. Ya watoto sio, umeelewa
Kwa hiyo masingomaza wengi wanaishi kwa matumizi ya watoto.
ya watoto. Kwa hiyo unakuta yule mzee ana ndoa yake na anaogopa mke wake asijue, sababu kikinuka kule kwa mke watagawana mali na mke wa ndoa. Kwa hiyo hataki ijulikane. Alafu mwanamke akishakutaiti vile, akijua unafanya kazi labda TRA au unafanya kazi wapi, anatimba ofisini na mtoto. Kwa hiyo kimaadili unafukuzwa kazi. Hata ukiwa mwanajeshi, ukiwa polisi, mwanamke akitimba na mtoto, nenda ustawi wa jamii kule ukaone mpaka wanajeshi na wanapeleka matumizi wenyewe. Sio mashara vizuri. Kwa hiyo wanawake sasa hivi wanalenga huyu mzee ana hela. Kwa hiyo nyakati zile za hatari ndo anambamiza ule mzee,
Anabeba mimba.
anabeba mimba afu mimba atoi. Kwa hiyo ule mzee lazima atalipia kodi ya nyumba, mzee atasomesha, atatunza. Kwa hiyo toka mimba mpaka miezi 9 mwanamke anakula tu kupitia mimba. Baada ya mtoto kuzaliwa anakula tu wakati analea mtoto. Bado mtoto akianza shule anakula tu kupitia mtoto. Kwa hiyo unaweza ukakuta demu ana watoto watatu lakini baba tofauti tofauti, ndio ma sponsor, ndio wanavyoishi mjini hapa. Kwa hiyo unavyotembea na una ndoa yako, unatembea na msichana, kuwa makini kwenye hilo kama una hela. Yeah.
Sawa, turudi hapa kwenye ndoa ya ambayo ameifunga ndugu yetu Jux na mrembo kutokea Nigeria.
Nimefuatilia comment nyingi za wadada wanalalamika bwana, wanasema ina maana sisi kwa nini wasioe wa Tanzania wenzao? Ina maana Jux hajaona wanawake wa Kitanzania ameamua kwenda Nigeria. Kwani sisi wanawake wa Kitanzania tuna shida gani? Ni hao sasa dada zetu. Pengine kwenye hili Konki, wewe una mawazo gani? Na wewe tutarajie utaenda kuoa hata Msumbiji?
Ni comment za kipumbavu, ni mawazo ya kipumbavu. Mapenzi hayachagui kama huyu ni Msukuma mwenzangu au huyu Mzalamu mwenzangu au huyu Mwaya mwenzangu au Mnigeria mwenzangu. Mapenzi hayachagui. Shanaelewa vizuri. Mfano Rotimi na Vanessa, huyu Mnigeria. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo mapenzi hayana nini. Naweza sasa hivi mimi nikakutana na Mganda na tukapendana, tukamatch na tukafunga ndoa. Umeshanaelewa vizuri. Naweza nikakutana na Malawi tukamechi na tukafunga ndoa. Kwa hiyo watu wanaosema hajaona ni ujinga mtupu. Kwa hiyo mapenzi, ndio maana Mwenyezi Mungu aliumba mwanaume na mwanamke, na ndio maana wanawake na wanaume wapo dunia nzima. Unaweza ukakuta mwanamke wa Kitanzania akapata hata Mkomoro, akapata hata Mkenya. Ushanaelewa vizuri. Kwa hiyo mtu anayesema hajaona hapa, hajaona wanawake ni point, ni mawazo ya kipuzi tu. Yeah. Mbona hawajasema wakati wa Diamond na Zari? Kati Zari ni Mganda. Mbona hawajasema?
Niliona karibu hapa. Lakini huyu Mnigeria mbali kishenzi.
Ni mawazo potofu tu. Kwa hiyo ndege hachagui mti pa kutua, anatua kwenye mti. Yeah.
Sawa.